Mtoro TV.
Yani kuna mtu anaweza akawa analala usiku anafanya husda juu yako. Alimamu Shafi anasema atadri ala man asaat aladab, hivi unajua yule ambaye unamkosea adabu? We unakesha unachukia kwamba kwa nini fulani kapewa kitu fulani, usiku ulali, inakuuma moyo, unachukia katika nafsi, kwa nini huyu kapewa hiki, kwa nini kapewa watoto, kwa nini kapewa mali, kwa nini kapewa uongozi, kwa nini wanaheshimika? Unaumia katika nafsi. Alimamu Shafi anasema atadri ala man asaat aladab, hivi unajua yule ambaye unamkosea adabu? Alimamu Shafi anasema asata ala Allahi fi hukmihi, unayemkosea adabu ni Allah subhanahu wa ta'ala katika kuhukumu kwake. Namna alivyogawa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anajua kwamba huyu atakuwa hapa, huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Mwenyezi Mungu anaumba atakavyo na anachagua. Usimuone mtu fulani kawa mahala fulani ukawa unaumia. Ukiumia maana yake unamkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiumia fulani kwa mahala fulani unamkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiumia kwa nini fulani kapewa kitu fulani, ana kitu fulani, unamkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yule kapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. A'rif nnasa taslam, wafahamu wanadamu utasalimika kwenye maisha yako. Kuna wanadamu wanakuwa na husda tu kwenye maisha yao, mtu anachukia tu, hana sababu ya msingi, lakini bila ya kutambua kwamba anayegawa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika moja ya changamoto alizokuwa anakutana nazo ni changamoto za wanadamu. Walikuwa wakimfanyia vitimbwi mtume wanadamu hawa, namna walivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume walikuwa wanamuita as-sadiqul amin, mtume walikuwa wanamuita mkweli muaminifu. Walimpenda kweli kweli na walikuwa wanamuamini kweli kweli. Lakini mtume alipoenda kuambia jamani, ana rasulullah, mimi ni mjumbe wa Allah, wanadamu wale wale wakaanza kumchukia bwana Mtume Muhammad, wakaanza kumuita mchawi, wakaanza kumuita mwenda wazimu, wakaanza kumuita kadha, wakaanza kuchukua vinyesi wakaenda kumwekea mlangoni, mizigo ya miiba, matumbo ya ngamia yaliyooza. Mtume ambaye waliokuwa wanamuamini, wanadamu wale wale leo wamegeuka tena. Kwa hiyo wanadamu kwenye maisha walivyo ni kwamba wana kiwango fulani wamekuweka, ukivuka kiwango hiko wanadamu wanakuchukia. Kwa hiyo mtume kwenye maisha yake naye alikutana na changamoto za wanadamu. Ndio maana mwanafalsafa akasema a'rif nnasa taslam, wafahamu wanadamu utasalimika sana kwenye maisha yako. Namna utakavyowajua wanadamu utajua namna ya kuishi nao. Unajua huyu ana tabia aina fulani, niishi naye hivi. Huyu ana tabia ya kususa, huyu ana tabia ya chuki, huyu ana tabia kadha. Yaani usije ukasema nihame, nihamie mahala fulani ni wahame wanadamu. Ukienda kule nako unakutana nao hao hao. Siku moja niliwahi kuambia watu, Al-Imamu Muhammad Mutawalli Sha'rawi katika ile surati An-Nas, Mwenyezi Mungu aliposema qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Mwenyezi Mungu amewataja watu mara sita, annas, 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 mara sita. Mwenyezi Mungu alikuwa na maana kubwa sana. Mwenyezi Mungu alikuwa na maana ya kwamba watu ndio watu. Ukiwahama Kinondoni ukasema hapa bwana watu wa Kinondoni wana majungu, nihamie Tandale, kule nako utakutana na watu. Ukihama Tandale ukienda Kigoma, kule nako kuna watu. Yaani annas, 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 kila utakapokwenda duniani utakutana na wanadamu. Na wanadamu utakaokutana nao usidhani wote watakukubali, haiwezekani. Kwa hiyo una pa kwenda. Arif nnasa taslam. Unachotakiwa kujua wewe na cha kufanya ni kuwafahamu wale wanadamu ili uweze kusalimika na vitimbwi vyao. Na ndio maana katika moja ya vitu ambavyo Mtume katufundisha, ukitaka kuishi vizuri na wanadamu mahala popote ukienda, kwanza jua maisha ya wale watu, fahamu maisha ya wale watu, fahamu culture yao, tabia zao wale watu. Katika miongoni mwa asalibi da'wa, An ta'rifa ahwala an-nas fi tilka al-umma, ni kujua hali za watu, wale watu wana tabia gani, wale watu wana maisha ya aina gani. Yani unamjua huyu ana tabia aina fulani, huyu ana tabia ya kususa, huyu kazi yake majungu. Yani kama unavyoona ukiwa kiongozi, hata kama ukiwa imamu, sharti yake uwajue waumini wako, kwamba unajua huyu kazi yake majungu, yule kazi yake kugombanisha, yule kazi yake ni husda. Yani unawajua watu wako, na wale waumini wako nao wanakujua, kiongozi wetu bwana ana kasumba fulani, kiongozi wetu ana mapungufu fulani. Kwa hiyo ukiishi na watu hivyo unakuwa upati tabu na wale wanadamu. Lakini ikiwa unaishi wewe, mtu akikufanyia jambo unakasirika, kwa nini kanifanyia hivi? Utakuwa bado hujawajua wanadamu. Wanadamu alivyowaumba Allah subhanahu wa ta'ala kama adil, kama unavyoona madini, kuna almasi, kuna shaba, kuna fedha, kuna madini sio ya rubi, kuna madini. Na wanadamu wako hivyo hivyo. Kila mmoja aliyekuwepo hapa na tabia yake. Kuna mwingine anagubu, yani jambo dogo ya gubu kashaanza kuongea anafanya. Kuna mwingine mpekepeke, akiona jambo mpaka alifuatilie fuatilie, we afanye fanye hivi we, yani binadamu wako hivyo. Kuna mwingine kazi yako kuchonganisha watu wakiwa wanagombana, yeye ndio furaha yake. Kuna mwingine kushusha heshima za watu. Yani kila mmoja Mwenyezi Mungu ana kitabia chake alichompa. Sharti wajue wanadamu. A'rifi nasa taslam, ukiwajua wanadamu utasalimika kwenye maisha yako, kwa sababu wanadamu wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni madhaifu mno. Khuliqa al-insan dhaifan, mwanadamu ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kiumbe ambaye dhaifu mno. Mwanadamu ni kiumbe dhaifu mno namna alivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yani ana mapungufu mengi kwenye maisha yake. Mwanadamu ana mambo mengi kwenye maisha yake. Usipomjua mwanadamu utapata shida. Na namna alivyotuumba Allah subhanahu wa ta'ala, inawezekana mie nikawa sijioni mapungufu yangu, lakini mtu mwingine akawa anayaona yale mapungufu yangu. Hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba. Wewe unaweza ukawa hujijui mapungufu yako, lakini kuna mtu mwingine akawa anakujua kwamba fulani ana tabia aina fulani. Wakati fulani sio rahisi mwanadamu kujijua mapungufu yake, ila watu wanamjua kwamba huyu ana mapungufu ya aina fulani. Sasa mwanadamu ukishamjua anakuwa hakupi tabu, lakini ukiwa hujawajua wanadamu watakupa shida kwenye maisha yako yote. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanagombana na watu kila siku. Kwa nini? Huyu ana tabia fulani mimi siipendi, huyu ana tabia fulani mimi siipendi. Yaani wanadamu walivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja ana tabia yake, kila mmoja na mapungufu yake. Kwa hiyo ukitaka uishi wanadamu wote waishi kama unavyotaka wewe, utagombana na kila mtu kwenye maisha yako. Almuhimu a'rifi nnasa tasla, wafahamu wanadamu kila mmoja kwa nafasi yake, ndio utaishi kwa kusalimika kwenye maisha yako. Na wanadamu walivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lazima uwakategorize wanadamu, lazima uwaeke kwenye mafungu, lazima kwamba huyu hapa kwa namna ninavyoishi naye yupo kwenye kundi la aina fulani, huyu hapo kwa namna ninavyomuona yupo kwenye kundi la watu wa aina fulani. Yaani unawakategorize wale wanadamu. Ukiwaweka wote kwenye level moja watakusumbua, kwa sababu utataka waishi kama unavyotaka wewe, kitu ambacho kitakuwa hakiwezekani. Lakini ukiwa categorize kwamba hawa, huyu unamweka kwenye level ya chini, siku akifanya kosa unampa dharura, unajua huyu bwana ana weakness ya aina fulani, ushamcategorize muda mrefu. Ndio maana Mtume katika moja ya hadithi yake aliwahi kusema a'dhar akhaka ila 70 marra, mpe dharura ndugu yako mpaka mara 70. Lakini ikiwa umemweka kwenye level ya aina fulani, akifanya kosa unajua huyu ana weakness ya aina fulani, hakupi shida, utamsame. Siku nyingine akikosea, huyu ana tabia fulani, ndio kawaida yake. Hivyo kwenye maisha. Kwa hiyo ukiwa umewagrade watu, umewaweka kwenye sampuli tofauti, hata mpunga, mchele ukiukoboa unasikia kuna supa, kuna chenga, sio kuna bwimbwi, kuna nini. Yaani mchele nao watu wana ugrade. Na wanadamu vile vile lazima uwagrade kwamba huyu yupo kwenye level fulani, huyu kwenye level ya aina fulani, huyu kwenye level ya aina fulani. Lakini sasa kwenye maisha yako jitahidi na wewe usiwe watu ambao wanakuweka kwenye level ya aina fulani. Siku moja Mufti London aliwahi kusema, kwenye maisha yako jitahidi sana usiwe kwenye kundi la watu wa kuvumiliwa. Yaani isije kuwa kwenye maisha yako Ukiingia mahala watu wanasema mvumilieni huyo, yani maana yake watu wanakujua tabia zako kwamba we mnafiki, we mzandiki, mfitinishaji. Kwa hiyo ukienda mahala tu watu wote mvumilieni huyo. Jitahidi kwenye maisha yako usiwe kwenye kundi la watu wa aina hiyo. Kuwa kwenye kundi la watu wa kuvumilia watu. Yaani wewe mtu huyu namvumilia. Usiwe kwenye kundi la watu wa kuvumilia, utaharibikiwa kwenye maisha. Kwa hiyo kwenye maisha haya wakati fulani lazima uwakategorize watu, unawaweka watu kwenye mafungu, wanakuwa hawakupi tabu. Ndio maana Mtume alikuwa anawajua masahaba zake. Kuna baadhi ya nyakati Mtume ilikuwa anafuatwa. Siku moja alimfuata Aba Dharri akamwambia Mtume, mbona mimi unipi uongozi? Mbona unawatuma watu waende Shamu wanakuwa viongozi, wengine waende huko sijui Iraki, wengine waende wapi, wanakwenda kuwa viongozi, mbona mimi unipi uongozi? Mtume akamwambia, araka dhaifan, wewe bwana ninakujua wewe ni dhaifu, wewe uwezi, wewe uongozi uwezi, innaha amana, uongozi ni amana. Kwa nini Mtume kamjibu vile? Alimjibu vile Aba Dharri kwa sababu alikuwa anamjua. Kwa hiyo Mtume aliwakategorize watu. Kuna wakati Mtume alikuwa anawatuma masahaba, anamtuma sahaba fulani, nenda sehemu fulani, kisha anamuuliza, ukienda kule namna gani utafikisha dawa, utawaongoza vipi watu? Yule sahaba anaanza kumwambia kadha, nitafanya kadha, nitafanya kadha, nitafanya kadha. Mtume anamwambia nenda. Kwa sababu Mtume alikuwa anamjua huyu ana busara, huyu ana hekima, huyu mkali, huyu moyo wake mgumu. Mtume alikuwa anawajua masahaba zake, kisha kila mmoja akamweka kwenye fungu lake. Ndio maana hata katika vita kuna baadhi ya wakati Mtume alikuwa anamteua mtu ndio anampa bendera kwamba wewe utakuwa ndio amiri jeshi katika msafara huu katika vita. Anaangalia katika masahaba zake kisha anamteua mmoja, wewe ndio utakuwa amiri jeshi katika msafara huu. Kwa sababu Mtume alikuwa anawajua masahaba zake. Hata watoto ukiwa nao nyumbani, sharti uwajue watoto wako kwamba huyu ana tabia fulani, huyu ana kasumba fulani, huyu ana hulka fulani, sharti uwajue. Usipowajua wanao, inaweza ikafika mahala wakakusumbua.
Hii ni Mtoro TV.